Wizara ya Afya kupitia taasisi zake ikiwemo BMC wamekaa na wakafanya tathmini. Tangu COVID-19 imeingia, kuna janga kubwa sana ambalo limetokea la upungufu wa damu katika mahospitali, janga ambalo limeikumba jamii zetu na inaweza ikawa ni sehemu ya kupelekea watu wengi sana kupoteza maisha. Na waliokuwa isbabu ya kufanya kuongezeka kwa damu ni vyuo ambavyo tayari vyuo hivi vimezagaa katika miji yetu, wanafunzi wa vyuo na wanafunzi wa masekondari ambao ndio walikuwa wachangiaji wakubwa wa damu. Baada ya kuingia kwa COVID-19, hawa wanafunzi wote wakawa wako majumbani. Hazina ya damu iliyokuwa mahospitali yetu ikawa kadri siku zinavyoenda imeendelea kutumika, wachangiaji wakubwa hawapo. Hali hii imekuwa ni simanzi katika mahospitali. Haraka sana kupitia Wizara ya Afya na taasisi zake wakaandaa barua kutuomba Waislamu, hususan waumini wa msikiti huu wa Abedi, kuwaomba waokoe maisha na roho za watu. Wallahi jambo hili lina fadhila kubwa sana. Kuna nukta tano tu niziseme, alafu nimalizie kwa kutoa maelekezo ya msingi sana, ndugu zangu Waislamu. Kwa kila mtu ambaye ana uwezo wa kuchangia, mathalan anachangia unit moja tu, ujazo wa unit moja iliyokamilika utakayotolewa wewe tayari ikiingia BMC au pale Sekou Toure, unaokoa roho za watoto watano waliokuwa wamepungukiwa damu. Unit yako moja utakayotolewa. Lakini ukiingia katika hii unit moja kuichukua kwa watu wazima, unaokoa nafsi za watu wazima wawili mpaka watatu. Lakini kuna utaratibu ambao damu inayotolewa kwa mwanadamu ni kiasi gani. Usiwe na hofu, mililita 350 tu. Mililita 350 kitaalamu sawasawa na chupa ya soda. Chupa ya soda mililita 350. Kila mwanadamu ana ujazo wa lita 5 za damu. Unapoitoa mililita 350 unakuwa sawasawa umetoa ujazo katika mwili wako wa damu ya chupa ya Coca-Cola. Kitaalamu, baada ya kuwa umetoa, wataalamu wamegundua baada ya masaa 24 damu yako inarejea kuwa katika kiwango cha kawaida. Lakini research ya madaktari wote wamegundua kila mwanadamu ana sehemu ya damu chafu iliyoganda, iliyokufa. Anapokuwa ametoa hizi mililita 350, anaanzisha uzalishaji upo wa damu. Damu ile iliyoganda iliyokufa inahuika na kuanza mzunguko. Kwa hiyo kutoa damu ni sehemu ya watu kupata afya. Kwanza si tu hilo, bali ni kuwasaidia ndugu zetu. Lakini bado research inaonekana mtu anatoa damu kwa hizo mililita 350 ana activate oxygen kwa namba katika main gland 144 katika mifumo 12 kuanzisha mizunguko ya damu na kutengenezeka kwa afya. Tusiwe na hofu. Lakini bado faida nyingine kubwa inayopatikana, kila ambaye ameingia katika kutoa damu huwa tayari anatolewa damu na kupewa kadi maalum. Kadi hii maalum utaiweka katika wallet yako. Ikitokea mwanao, baba yako mzazi, mke wako, mmoja katika familia yako amepata tatizo hospitali yoyote, iwe BMC, iwe Bugando, iwe Muhimbili, na tayari ukampeleka mgonjwa wako, wale madaktari wakakwambia kwamba unahitajika na wewe ulete watu wawili watoe damu, ukasema mimi sina, lakini mbona mimi mchangiaji? Ukaambiwa leta kadi yako. Sheria hizi za kimataifa, utakapotoa ile kadi ya kwamba umetoa damu, pale pale inachukuliwa stoko ya damu ya hazina, anawekewa mgonjwa wako bila ya wewe kuleta.